Nilijua maisha si rahisi, lakini sikuwahi kudhani yangekuwa na maumivu ya aina hii. Kila asubuhi ninapoamka, nahisi nimebebeshwa mzigo usioonekana, mzigo mzito lakini umening'inia rohoni. Watu huniona nikitabasamu, lakini hawajui tabasamu hilo ni kama pazia. Nyuma yake kuna macho yanayolia kimya kimya. Nimejaribu kuongea, lakini kila neno hukwama kooni. Si kwa sababu sina la kusema, bali sijui nani atakayenisikiliza bila kunihukumu. Kuna siku nilikaa peke yangu nikajiuliza, kama ningetoweka leo, nani angeona pengo langu? Maumivu haya si jeraha la mwili, ni kidonda cha nafsi kinachotiririsha damu isiyoonekana kila dakika, kila saa, kila siku. Nimegundua ukimya ni adui mkubwa kuliko kelele, na upweke ni moto unaochoma bila moshi. Lakini hata katika kiza kinene bado kuna mshumaa mdogo ndani yangu, mshumaa wa matumaini kwamba kuna kesho bora kuliko leo, kwamba kuna wema bado duniani, kwamba macho yangu yataona tena, mwanga wa furaha utarudi tena. Nimejiambia hata nikitembea na miguu iliyojaa majeraha nitafika tu. Hata nikilia usiku, macho haya yataamka asubuhi na kuona jua jipya, kwa sababu naamini Mungu hajaniacha na hajawahi kuacha yeyote anayepigania kuishi. Ndiyo, maumivu ni sehemu ya safari, lakini kila pumzi ni ushahidi kwamba bado nina nafsi ya kuandika mwisho mzuri wa hadithi yangu. Maumivu ni walimu wasioonekana, yanatufundisha uvumilivu, yanatufundisha thamani ya kila pumzi na yanatufundisha kutafuta mwanga hata katikati ya giza. Usikate tamaa, kwa sababu hata kidonda cha moyo kinapona, hubaki kuwa alama ya ushindi wako. Mimi ni Dabaso Sultan.